Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Hayo unayoyaona ni maandamano ambayo yametokea na yanaendelea nchini Israel, ambapo hao ni vijana wanaoabudu katika kanisa la Orthodox ambao ni Wakristo, lakini wapo katika kanisa la Orthodox ambalo hapo nyuma walikuwa hawajiungi wala hawashiriki katika majukumu ya kijeshi baada ya Benjamin Netanyahu na serikali yake kupitisha utaratibu wa kwamba kila kijana wa Kiorthodox lazima apate mafunzo ya kijeshi na aweze kupata nafasi ya kujiunga na jeshi, ambapo kanisa la Kiorthodox hapo nyuma walikuwa hawafanyi hivyo wala washiriki mambo ya kijeshi.
Over here against Haredim drafting in the army.
Kwa hiyo imepelekea maandamano makubwa dhidi ya serikali ya Netanyahu na kupinga huo uamuzi wa serikali uliopitishwa wa kutaka vijana wa Kiorthodox kupata mafunzo ya kijeshi.
I believe that as much as we need an army in Israel, we also need the army of people sitting learning Torah. They're doing a lot, and we can't have them draft. We need the Torah in the country. We need the Torah, and as far as I believe, it's a bad decision to try and stop that.
Kimbembe ngurumbembe engwata jali mwenda. Mambo ni magumu, mambo bado ni moto ulimwenguni kote, amani hamna.
I'm here to support the cause over here against Haredim going into the army.
Subscribe uweze kuwa nasi kwa taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuletea hapa mara kwa mara hapa hapa HODM TV.
I believe that as much as we need an army in Israel, we also need the army of people sitting learning Torah. They're doing a lot, and we can't have them draft.
Asante.
We need the Torah in the country. We need the Torah, and as far as I believe, it's a bad decision to try and stop that.